Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Leo tunaendelea na somo letu ambayo hivi leo tutasoma haraka inayofuata baada ya kuwa jana tulisoma haraka ya fatha na tukaona namna gani inaandikwa na namna gani inasomwa na namna gani inaweza kutuwezesha kuitumia katika maneno ya Kiarabu. Na leo hii inshallah tunaendelea na haraka ya kasra. Naam, tunaendelea na haraka ya kasra, na hapa tutaangalia hiyo kasra inaandikwaje na inasomwaje na inakaa wapi. Jana tulifahamishana kwamba fatha na kasra zinafanana uandishi wake, vyote ni kama kimstari tu hivi. Na sasa kasra namna inavyoandikwa tuliona pia, na hapa katuonesha tena ni iko kialama ambacho kipo kwenye mabano hapo alipoandika seconds, alafu mbele akaandika kasra, alama kilichokuwa katikati ya mabano hiki hapa ndio kinaitwa fatha. Huenda wengine hawakuhudhuria darsa jana, ndio maana ninaifahamisha tena hapa. Hii ndiyo kasra. Hii ndiyo kasra. Namna gani au sehemu gani inaandikwa kasra? Huwa inaandikwa chini ya herufi. Kwa hiyo hii ndiyo tofauti kati ya fatha na kasra. Fatha tuliona kwamba inaandikwa juu ya herufi na kasra inaandikwa chini ya herufi, chini ya herufi. Inafanya kazi gani sasa hii kasra katika maandishi ya Kiarabu? Kama jana tulivyotangulia kuona kwamba fatha inafanya kazi kama inavyofanya kazi a au a katika maandishi ya Kizungu, na leo hii pia tunapata kuona kasra nayo inafanya kazi kama inavyofanya kazi i au e herufi za Kizungu. Hiyo hapa katuwekea mfano wake, katuwekea herufi ba hapa na chini katuwekea kasra. Jana hiyo hiyo ba alivyotuwekea na fatha tulipata kuona kwamba inasomeka ba fatha ba, inajirudi vile vile, lakini leo kwenye kasra haitokuwa ba tena, kwa sababu ile b imeingiliwa na i au imeingiliwa na e. Kwa hiyo hapa tukisoma tutasoma ba kasra b, ba kasra b. Kwa hiyo imetoka kwenye ba na badala ya kuingiliwa kasra imekuwa b. Kwa hiyo hivyo kasra itafanya kazi katika kila herufi kuibadilisha kuja katika hali hiyo, kama tulivyoona katika ba hapo imekuwa b. Mfano ile herufi uliokuwa unaisoma katika fatha, mfano jim, ulikuwa unasoma jim fatha unapata ja, lakini ikiingiliwa na kasra itakuwa g, sio ja tena, itakuwa jim kasra g. Kwa hiyo zile herufi zote utazibadilisha kwa mtindo huo uliokuwa unaisoma saa wakati ina fatha, ikiingiliwa na kasra haitakuwa saa tena, itakuwa si. Kwa ni sin kasra si au shin kasra shi. Hiyo ndiyo kazi ya kasra, hiyo ndiyo kazi ya kasra. Baada ya kuwa tushaona sasa kasra inafanya kazi vipi, twende tukazisome alfabeti zote tulizozisoma mwanzo, tuone namna gani zinabadilika zikiingiliwa na kasra. Kama utakuwa haujanielewa kazi ya kasra ni ipi, niulize hapo, au namna gani kasra inaibadilisha herufi na ikasomeka katika hali nzuri zaidi, pia kuwa makini kusikiliza. Kwa hiyo tunaanza hapa. Herufi ya kwanza inasomwa alif hamza kasra i, alif hamza kasra i. Usomaji wetu ni ule ule kwamba tuna plus hiyo hamza plus kasra inakuja i. Kule mwanzo ilivyokuwa na fatha tuliona kwamba tunasoma a, alif hamza fatha a. Kwa hiyo sasa hapa itakuwa alif hamza kasra i, sio a tena.
Na herufi inayofuata inakuwa ba kasra b, ba kasra b. Kwa hiyo ba tukiplus na kasra tunapata b. Ba tukiplus na kasra tunapata b. Kwa hiyo mtu inakutosha kusoma tu ba kasra b na sio ba kasra b ukaongeza tena b, ba kasra b b. Hii b unayoiongeza haina ulazima. Ukishasema tu ba kasra b, ushakufahamu kwamba hiyo ni b, sio unaongeza b nyingine. Na herufi inayofuata ni ta kasra t, ta kasra t. Herufi inayofuata tha kasra thi. Tunazidi kuona kwamba fatha inafanya kazi sawasawa na i, ni herufi za kizungu. Naendelea hapa chini, jim kasra g. Kwa jim tukiplus na kasra tunapata g. Mwanzoni tuliona jim tukiplus na fatha tunapata ja. Kwa hiyo tumetoka kwenye ja, sasa hivi tunaingia kwenye g. Jim kasra g, ha kasra hi, kha kasra khi, dal kasra di, dhal kasra dhi, ra kasra ri, za kasra zi, sin kasra si, shin kasra shi, sad kasra si, ضاد kasra dhi, ta kasra ti, dha kasra dhi, ain kasra i, ghain kasra ghi, fa kasra fi, qaf kasra qi, kaf kasra ki, lam kasra li, sio ri, usikaze ulimi. Lam kasra li, mim kasra mi, nun kasra ni, ha kasra hi, waw kasra wi, ya kasra yi. Hivi ndivyo namna kasra inavyotusaidia kuweza kuzisoma hizi herufi. Na pia ninawapa angalizo kama nilivyotangulia kuambia siku ya kwanza kabisa kwamba hizi herufi inahitajika uzikariri, uzifahamu vizuri, kiasi kwamba hata ukikurupushwa usingizini unaweza kuitambua hiyo ni swad, hiyo ni dhad, hiyo ni ha, hiyo ni jim. Lakini kuna watu bado hawajazikariri vizuri, sijajua kama wamekosa muda wa kuzifanyia mazoezi zikae vizuri. Watu wengine wanachanganya jim, anachanganya na ha, anachanganya na kha, wengine wanachanganya dhal na dal, anaweza kaiona dal akasema dhal. Wengine wanachanganya ra na za, anaweza kaiona za akaisoma ra. Kwa hiyo hiko ni kitu cha umuhimu sana kuzizingatia hizi herufi, kuhakikisha kila herufi unaijua, kutafuta kasoro ya herufi zinazofanana, tofauti ra na za, tofauti yake nini, usiweze kuzichanganya. Dal na dhal, tofauti yake nini? Kwa hiyo uweze kuitambua kwamba hii ni dal na hii ni dhal. Wengine wanachanganya hiyo fa na qaf, anaweza kaiona fa akasema qaf. Kwa hiyo inabidi uangalie qaf iko vipi. Qaf ina nukta mbili juu, fa ina nukta moja juu. Kwa hiyo ukiiona fa utasema fa kwa kuwa ina nukta moja, na ukiiona qaf utasema qaf kwa kuwa ina nukta mbili. Hautakiwi kuchanganya. Kama nilivyotangulia kuambia haihitajiki yani hivi vitu vianze kuwavuruga huku mwanzoni. Ukiacha hilo jambo liendelee kwako kuzichanganya hizi herufi, si litakusumbua sana. Wewe ananiambia nirudie hiyo ain, ili ain au ghain. Ain inatokea kooni. Ain inatokea kooni.
Na usomaji wake unakuwa kidogo unajiandaa, yani hauisomi ize tu ain ain, hapana, ain unajikamua kidogo, ain ndio inatoka vizuri. Na ghain, ghain nayo inatoka kooni, lakini kwa juu kidogo, gha gha. Kwa hiyo hii inatoka kwa mburuzo, ghain ghain ghain. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ya ain na ghain. Ain, ghain, gha, ghain. Naam, hiyo ndiyo tofauti ya usomaji kati ya ain na ghain. Kwa hiyo ninaendelea kuwakumbusha muzizingatie hizo herufi kuweza kuzipambania, usiwe unazichanganya, usiwe unazichanganya, kila herufi uisome kwa ufasaha. Baada sasa ya kuwa tushaona sasa kasra inafanya kazi gani katika herufi, Na tushaona fatha inafanya kazi gani katika herufi. Hapa mtunzi wetu wa kitabu katuletea maneno ambayo yamekusanya haraka zote mbili, haraka ya fatha pamoja na haraka ya kasra. Kwa hiyo tutakuja kutia irabu hizi herufi zote hapa, tuone namna gani naweza kuyasoma haya maneno. Hapa katika neno letu la kwanza tukisoma tutasoma alif hamza kasra i. Herufi ya kwanza alif hamza kasra i. Ninaenda taratibu kwa sababu ninajua wengi wenu ndio mnaanza kusoma, na pia ninahitaji munisomee hivi hivi kama ninavyowafundisha kiutaratibu, kwa sababu munajifunza. Hamuhitajiki mtakavyoleta darsa zenu musome kwa haraka. Soma kila kitu kisikike kwa ufasaha. Alif isikike, hamza isikike, kasra isikike, then unakuja unasoma kitu kimoja. Alif hamza kasra i. Ra fatha ra. Wengine wanasoma kwa haraka muda wa kuwa wanajua kwamba wanajifunza, anasema ra fatara fatara. Sasa hakuna kitu kinaitwa fata. Ukisema ra fatara, ile fatha umeigeuza kuwa fata. Hamna kitu kinasomwa hivyo fata. Soma kwa utaratibu, itaje herufi, njoo uitaje hiyo haraka kwa ufasaha kabisa, then ndio tuambie umepata kitu gani hapo. Kwa hiyo ni ra fatha ra. Acha kusoma kwa haraka. Kisha kuja kuwa vizuri katika matamshi na katika usomaji, unaweza ukasoma kwa kasi unayoitaka mwenyewe. Kwa hiyo tunaenda hivyo ra fatha ra. Baada ya hapo, ngazi ya pili unaziunganisha hizi herufi mbili kabla ya kuongeza hiyo ya tatu. Kwa hiyo alif hamza kasra i ra fatha ra, nikiunganisha hapa nimepata i na huku nimepata ra, nikiunganisha inakuwa ira ira. Nachunga kusoma kitu, yani unasoma kama hivyo unatia irabu, alafu unaongeza kitu ambacho hakipo kabisa hapo katika herufi. Unakuja unaiongeza herufi nyingine ambayo haipo kabisa katika hilo neno. Mfano katika neno utakalolisoma tunaona labda hakuna fa, lakini wewe katika kuunganisha ukaja ukaisoma na hiyo fa, kuwa unakosea. Tunaunganisha hapo alif hamza kasra i, ichukue hiyo hiyo i ndio uiweke kichwani kwako, usiongeze kitu chochote. Ra fatha ra, chukue hiyo ra uliyoipata uiweke kichwani kwako, then jumlisha ile i na ra, unapata ira ira.
Hamja Kinywaji chake chupa zake
Tunapata ira. Kuna mmoja hapa. Kuna wanafunzi wanaongezeka, wanashindwa kuzuia hizo voice zao zinafanya vurugu. Kwa hiyo ni ira. Badala ya hapo tunaongeza herufi inayofuata mim fatha ma. Umepata ma hiyo hiyo, usiongeze kitu kingine. Kwa hiyo huku tulipata ira, tukiongeza na ma inakuwa irama, irama. Tunakuja katika neno linalofuata, tunakuja katika neno linalofuata.
Kwa hii dole ya nani?
Tunakuja katika neno linalofuata ambalo tunasoma ha fatha ha, ha fatha ha. Na herufi inayofuata ba kasra bi, ba kasra bi. Tukiunganisha inakuwa habi, habi. Na herufi inayofuata ni ta fatha ta. Tukiunganisha inakuwa habita, habita. Herufi nilizozisoma ndizo hizo zilizoandikwa hapo. Ni mwingine hanatia irabu hivyo, anakuja anaongeza na herufi ambazo hazipo. Anaongeza na herufi zingine ambazo hazipo. Kwa hiyo tunasoma kama hivyo, na neno linalofuata ni unalisoma, soma kwa utaratibu, usisome kwa haraka. Alif hamza fatha a, unaichukua a. Ba fatha ba, tunachukua ba, tukiunganisha ile a na ba inakuwa aba. Usiongeze ukasema aba, ile a hakuna hiyo, sema tu aba. Ta kasra ti, abati. Kuna wengine wanasoma kama nilivyotangulia kusema pale juu, alif hamza fatha a, a, anaongeza na ile a nyingine, ba fatha ba, ba, aba, ta kasra ti, ti. Hizi unazoziongeza hizi ti ti hazipo. Ukisema tu ta kasra ti, tayari ushatufahamisha kwamba ta nimejumlisha na kasra imekuwa ti. Tukiunganisha abati. Na kuna wengine wanasoma herufi zote alafu baadaye ndio anakuja anaunganisha alifu hamza fatha a, ba fatha ba, aba nini, ba fatha ba, ta kasra ti, alafu akiunganisha kuwa abati. Sawa, anakuwa anasoma vizuri, lakini hiyo utakutana na neno lina herufi nyingi, maneno yana herufi mpaka sita huko. Hiyo ukiwa unasoma hivyo unaweza ukasahau mwanzo ulianza na kitu gani, lakini kila unavyozidisha herufi ndio unaanza mwanzo kusoma mpaka hapo inakukalia urahisi, na hiyo ndio njia nzuri.
Ndio shahida.
Akhi Salim, sauti yako ninaimute kila muda, unaizuia inatia vurugu.
Naona kuna mfuko wa kripti pale nimeusahau.
Akhi Salim, sauti yako inatia vurugu huku. Niruhusu tena. Naingia katika neno linalofuata ambalo linasomwa wau fatha wa, ra fatha ra, wara. Kama uoni tunasoma katika neno lipi, unaweza ukaandika hapo, ustadhi unasoma lakini hata sioni unasoma wapi. Nitakufahamisha hapo, usiwe upo tu hapa kasi lakini hujui hata panasoma wapi, hutaki kusema, unaendelea kuangalia tu, kwa haileti faida kwako. Wau fatha wa, ra fatha ra, wara, ta fatha tha, waratha, ta kasrati, warathati, warathati. Niliwaambia ta, nafikiri niliwaambia, kama sikuambia basi ndio ninawaambia. Ta ina sampuli mbili za uandishi. Naweza ikaandikwa ile ta ambayo iko wazi kama tulivyoiona kwenye alif kule, na unaweza ukaikuta ta pia imeandikwa kwa sampuli hii ya duara, then ina nukta mbili juu, pia ni ta. Kwa hiyo ikiwa peke yake utakuta imeandikwa hivyo, na ikiunganishwa tutaona hapa itakuwa imeandikwaje. Tuko hapa na taa yenyewe ni hii hapa, ikiwa inaunganishwa inakuwa hivi, ikiwa peke yake haijaunganishwa ndiyo inakuwa kama hivi hapa. Hii ni taa. Kwa hiyo ukiona kama hivyo usishangae. Kwa hiyo hapa tunasoma ta kasrati, tukiunganisha inakuwa warathati, warathati. Neno linalofuata ni ta fatha ta, jim kasra ji, taji, dal fatha da, taji da. Na neno linalofuata tunasoma ra fatha ra, ha kasra hi, rahi, rahi, mim fatha ma, rahima, Ukiona pia hapo hauelewi ninaunganishaje unganishaje, ninakuvuruga, andika hapo, ustadhi, mimi kuna kitu kinanichanganya katika uunganishaji wa hizo herufi mpaka nilisome neno lililokamilika, nitakuelekeza. Tunaendelea hapa, tuko hapa au hapa juu, na pia kama nilivyotangulia kuambia kwamba hizi herufi zilizokuwa juu ndio hizi zilizoandikwa chini. Kwa hiyo sasa usiendelee kujilemaza ukawa unasoma tu hizi herufi za juu, hutaki kusoma hizi herufi za chini, bado utaendelea kuwa mzito katika usomaji. Kwa hiyo anza kupambana kusoma haya maneno ya chini. Ukiona herufi hauijui ndio uje uangalie hapo juu, hii itakuwa ni herufi gani? Hii ni ba. Sawa, ba fatha ba. Herufi ya katikati ukiwa hauijui ndio unakuja unaangalia huku. Kwa hiyo usijilemaze kuangalia hizo herufi za juu ambazo zimeachanishwa. Tutafika huko mbele haukuti neno limeandikwa kama hivyo, yani kuna herufi ambazo zimeachanishwa na zingine zimeunganishwa, utakuta zote zimeunganishwa. Kwa hiyo kitu gani kitakusaidia kama ulikuwa unapambana sasa hivi, basi baadaye utakuja kuwa unasoma vizuri. Tunaendelea katika nini, neno linalofuata ni ra fatha ra, dal kasra di, radi, fa fatha fa, radi fa. Mwingine hii fa mnasema qaf, sio qaf, ina nukta moja, hii ni fa. Na katika neno linalofuata ni alif hamza fatha a, dhal kasra di, adhi, nun fatha na, adhina, nun fatha na, adhina. Na mstari wetu wa mwisho hapo katuandikia alif hamza fatha a, tha fatha tha, atha, ra kasra ri, athari, athari. Na kuna wale wengine wanatumia ule usomaji ambao tulikuwa tunasoma, hata si wenyewe tumesoma zamani, lakini hiyo se fatha tha au re kasra ri, sawa, unakuwa haujakosea, lakini nishawaambia wanafunzi kadhaa kwamba usomaji ambao ukienda sehemu yoyote utafahamika kitu gani unasoma, mtu hatochukua time kukufikiria mpaka kuelewe ni usomaji huu tha fatha tha ra kasra ri. Lakini usomaji huu wa se fatha tha au re kasra ri sana hapa Tanzania tunaweza tukakufahamu, na sio wote, kuna wengine hawajapitia usomaji huo. Kwa ni uzuri kusoma ule usomaji ambao ukienda sehemu yoyote soma mtu atakuelewa hivyo. Kwa hiyo piteni kama hivi ninavyowafundisha. Na katika neno linalofuata tutasoma fa fatha fa, na hii inayofuata tena ni fa. Unaona fa ikiwa katikati inavyokuwa fa fatha fa, tukiunganisha inakuwa fa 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 fa, za kasra zi, fa fa zi, ain fatha a, fa fa zia. Sio uje usome ukiunganisha fa fa zia, hiyo zi usiiachie sauti, fa fa zia, hakuna madda hapo. Na neno linalofuata ni kha fatha kha, sin kasra si, khasi, ra fatha ra, khasira, khasira. Jedwali letu hilo tumelimaliza na tumeona namna gani haraka ya kasra inasomwa na tumeweza kuyaunganisha maneno ambayo yaliyokuwa yana haraka ya fatha pamoja na kasra. Kama utakuwa haujanielewa chochote niulize hapa, taimu ipo, nitakujibu. Usikae ukaogopa kwa nini kuuliza huko. Kwanza uko peke yako, na ukiandika hapa mtu ajui nani ndiyo kauliza, mimi ndio ninajua nani ameuliza, ila nikijibu ukiuliza hapa wanapata na faida wengine ambao hawajauliza. Kwa hiyo usiogope kuuliza kitu kama haujaelewa, au hata kusema ustadhi, rudia hapo, mimi sijaelewa. Ninaweza nikarudia, kwa sababu ndiyo maana ya kuwa tumekutana hapa, tueleweshane, muweze kuelewa vizuri. Hatuhitaji kulipua lipua utoke haujaelewa.
uende ukatafuta sehemu zingine, labda uje kuuliza baadaye. Unaweza ukauliza sasa hivi, au kama sasa hivi umeelewa basi kheri. Baadaye utakapotwalii utaileta hiyo darsa. Kwa hiyo hapa sasa tumemaliza hizo haraka zetu mbili, na sitaki kuongezea haraka inayofuata ya dhamma. Nataka tuende slow slow, sitaki tumwache mtu yoyote nyuma. Zoezi ambalo tutalifanya baadaye, mnaona mazoezi haya yanavyokuwa yatakuja bila hata ya kuweka hizo herufi nini, herufi zilizoachanishwa. Kwa hiyo ukiendelea kujilemaza kusoma tu zile herufi za juu, hutaki kusoma hizi za chini, itakukosti, utakuwa bado mzito katika kusoma. Zoezi mtakuja kunisomea hili jedwali namba 15. Jedwali namba 15. Yamina anasema yeye kachelewa. Kama umechelewa hii nini darsa nimerekodi hapa jana. Baada ya kumaliza ile darsa nilikuja kuangalia hapa nikaona ile rekodi siioni, ndio maana nikastuka sana kwamba sikurekodi kile kipindi, kumbe nilikuwa nimerekodi ila nilisahau kusave pale, kukata kipindi ili ni save. Kwa muda mwingine mnanikumbusha pia, so mimi pia mwanadamu ninasahau, naweza nikasahau kurekodi hii kipindi na itakuwa ni changamoto kwa upande wenu. Kwa kuna wengine kama hivi wanakuwa wanashindwa kuhudhuria kutokana na time, hizi rekodi zinakuwa zinawasaidia kuweza kufanya mazoezi. Kwa hiyo mara nyingine mnanikumbusha hapo, stadi usisahau kurekodi, nakuwa ninafanya hivyo. Kwa hiyo sasa zoezi letu ni hapa namba 15 nimesema. Namba 15. Nafikiri hakuna kitu kigeni hapo. Herufi ni zile zile, haraka ni zile zile mbili, haraka ya kasra na haraka ya fatha. Hiyo taa nishawafahamisha kwamba ukiiona hiyo duara hili alafu kuna nukta mbili juu, fahamu kwamba ni taa, na taa hii inakaa mwishoni, huwezi ukaikuta katikati, mwishoni kama hivi, na ikiunganishwa inakuwa kama hivi, sio kafu ye, jua kasoma kafu, inakuwa kama hivi. Sioni kama kuna herufi nyingine hapa ngeni ambayo itawachanganya. Mfano katika hili neno maliki, hii herufi iliyokuwa katikati hapa ni lam, hii kafu inafahamikwa. Labda katika neno hili la chini kabisa, hii hapa ni ha. Ha niliwaambia ina sampuli tofauti za uandishi. Miongoni mwa aina yake ya pili ya uandishi, ha inaandikwa kama hivi tunavyoona hapo. Kwa hiyo unaweza ukakuta imeandikwa kama hivi ha, au mara nyingine ha inaandikwa hivi. Kwa hiyo hii ni ha. Hakuna herufi nyingine ngeni hapo, naona zote zinafahamika zilizobaki. Na usomaji wetu ndio huo, usomaji wetu ndio huo. Tunasoma herufi ya kwanza, tunakuja tunaongeza na herufi ya pili, tunaunganisha herufi mbili, then tunamalizia herufi ya mwisho. Uliza, kuna ndugu hapa jina lake sijui ni nani, ila kajiandika Infinix. Unaweza ukauliza akhi, anasema ana swali. Kama una swali unauliza tu moja kwa moja, wala haina haja ya kuomba kuuliza. Kama una swali na upo ndani ya darsa unauliza. Mradi kutumia muda vizuri. Na tunasubiria swali la ndugu yetu na mwingine, kama kuna mushkeli wowote toka pale tulipoanza mpaka hapa tulipofikia leo, kuna vitu bado vinakuvuruga, unauliza. Ila msingi mkubwa, zile herufi tulizozisoma kuanzia alif, hamza mpaka ya, hakikisha unazijua vizuri, sio kuzijua tu kwa kuimba hivi. Kila herufi uijue kwa kuiona, ukiiona tu uweze kuitambua kwamba hii ni herufi fulani, hii ni herufi fulani. Yaani ufikie hatua ya kutozichanganya zile herufi, kila herufi uweze kuitambua. Ukiivuka hatua hiyo, basi na Unakuja hatua ya kwanza ya haraka, uweze kuielewa haraka ya fatha. Nenda slow katika herufi au sikiliza hili darsa namna gani herufi inabadilika. Ha? Ukishajua ndio basi haibadiliki, yani ukakuta siku nyingine fatha inasoma u, ndio hivyo hivyo itakuwa a au ba au da, hivyo haibadiliki. Naona huyu ambaye alikuwa na swali bado hajauliza mpaka sasa hivi. Sijajua ndo labda swali lake ni ndefu sana, bado anaendelea kuandika. Ukhti Saumu pia shukran, jazakillahu khair. Kesho inshallah tutaendelea na haraka yetu ya mwisho ambayo ni haraka ya dhamma. Kila tunavyozidi kuongeza haraka au kila tunavyozidi kuendelea mbele, ndio tunaongeza maarifa mengine zaidi. Kwa hiyo sikubali katika somo husika ambalo tunalisoma tukapita tukavuka kwenda somo lingine, muda wa kuwa hili somo la nyuma haujalielewa. Usikubali hilo. Sisi tupo kwa ajili yenu, au mimi nipo kwa ajili yenu. Kwa hiyo usikubali kuacha hivyo wakati mtu wa kumuuliza yupo na muhusika wa somo hilo yupo. Uliza. Uliza uweze kufahamishwa. Hakikisha kama ulishazunguka sana umeshindwa kusoma, hakikisha hapa ndio iwe suluhisho lako mpaka kumaliza hiki kitabu uweze kusoma. Na kesho inshallah siku ya Alhamisi tutasoma ahkami tajwid. Ahkami tajwid, wale waliomaliza kitabu cha mwanzo inahitajika wawepo, sababu ahkami tajwidi ndio inamsaidia mtu katika kusoma Qur'ani kiufasaha kabisa, na hata wale ambao bigina pia wanaruhusiwa kuingia, kwa sababu linki tutaituma, waje nao wachukue mawili matatu. Kesho inshallah Alhamisi na Ijumaa, nafikiri ratiba mlitumiwa kwamba siku hizo mbili tutakuwa tunasoma ahkami tajwid, na kwa somo la darsa saa 3 mtakuwa mnasoma lugha ya Kiarabu. Huyu akaanza kujitambulisha hapo, yuko Tanzania. Huyu kasilimu, huyu ndugu yetu mwezi wa 7 anasema ana swali. Nina swali ni hili, hafu hapa sijamuelewa kitu gani kaandika, ila kaja kaandika kasra ti kasra ti ba fata ba. Naomba mnieleweshe hapo vizuri, sijaelewa please Sheikh. Okay, ukitaka kuelewa kama ndio umetoka kusilimu miezi kadhaa nyuma na huenda haujawahi kusoma, ndio umekuja kusoma, kabla ya kuanza kuelewa fatha ni kitu gani, inabidi uanze kuzielewa zile herufi nilizozifundisha mwanzo, kuanzia alifa, hamza mpaka ya. Kwa hiyo kama darasa lile limekupita, inabidi uanze kuzitambua zile herufi alif, ba, ta, tha, jim, ha, kha. Sababu hapo naona umeniandikia t kasra t, hakuna t kasra t, bali ni ta kasra t na ta kasra t na ba fatha ba. Hizi fatha na kasra zinafanya kazi kama unavyoona a au i. Kwa hiyo fatha inafanya kazi kama a, kasra inafanya kazi kama i. Hiyo ba uliyosoma hapo ndiyo kama b, tukiiwekea na i inakuwa b, au tukichukua s tukiweka na i inakuwa nini, tukiwekea na a inakuwa sa, ndiyo sawa sawa na huku hiyo fatha. Na kasra inafanya kazi kama i. Kwa hiyo tukichukua labda hiyo ta tukaiwekea na kasra ndiyo inakuwa t. Sasa sio t kasra t, ni ta kasra t au sin kasra c. Kwa hiyo kabla ya kuanza kuzielewa vizuri hizi fatha na kasra zitakuvuruga. Anza kuzitambua herufi kwanza zinasomwaje, then utakuja kujua. Na so nini darsa la hizi herufi nilizituma kwenye grupu, kama haukupata utaweza kunifuata inbox, nitakutumia. Ukizijua zile herufi itakuwa ni easy kuelewa fatha kazi gani inafanya katika kila herufi, sababu hauhitajiki kuijua tu katika hiyo ba fatha ba, basi kuna herufi zingine. Nafikiri nitakuwa nimekujibu. Na hivyo kwanza zitambue zile herufi, haraka utakuja kuzielewa, na nimekufahamisha kidogo kwa ufupi kwamba fatha ni nini, kasra ni nini. Then kama utakuwa bado kuna changamoto au kuna msaada wowote utauhitajia hapo, Utakuja kunifata inbox na nitakufahamisha inshallah. Allah aendelee kukudumisha katika Uislamu, kufahamishe mengi katika Uislamu na ufe katika Uislamu inshallah. Allahumma amin. Fikiri hapo tumemaliza na hakuna suali lingine. Kikubwa darsa hiyo hapo nini, zoezi namba 15 hapa nafikiri nawaomba muufanye mazoezi. Kufanya mazoezi ndio unajijua namna gani piga hatua katika kusoma kwako. Unajijua kwamba umepiga hatua kiasi gani. Kingine ninachotaka kuambia, hata kama unakijua kitu usikubali kuwa unajua kwa kujisema tu mwenyewe kimoyomoyo, ah, mimi najua bana, hamna hata haja ya kufanya zoezi. Usikubali kusema unajua mpaka yule anayejua ndio akwambie unajua. Usikubali kusema mimi ninajua na kwa kuambiwa na watu wasiojua kwamba wewe unajua na mwenyewe ukavimba kwamba unajua, bado utakuwa haujui. Sababu mtu asiyejua akikwambia wewe unajua, yeye anajua nini? Huenda kuna vitu unavikosea na wewe haufahamu hilo, afu unakuja unajiweka hivyo kimoyoni mwako kwamba mimi najua, au unaijua alifu alifu kuanzia alifu mpaka ya, hautaki kuja kusoma, unaishia tu kusema mimi najua hii, naachana nayo, nitakuja kupeleka darsa ya vitu vingine. Hiyo haifai. Soma mpaka yule anayejua akuambie bana, wewe unajua, hapa bado rekebisha kitu fulani. Kwa hiyo hauhitajiki kukaa na kuanza kusema unajua wakati bado unajifunza. Fanya mazoezi, fanya mazoezi kwa wingi, ndio namna unazidi kuwa mzuri zaidi. Ila huna yakfi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala almursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalam, fi amanillah.